Huyu Mheshimiwa Omar Dahia at least ananiacha kwa ofisi, huyu ananifuata mpaka kwangu nyumbani. Tafadhali, hata kama ndege mimi nitalipa, twende upeane ya kwangu Wajir si nyingi, lakini hii process lazima iende polepole. Mheshimiwa, si sasa nitalala vizuri kwangu. Yuko wapi yeye? I hope you will let me sleep well.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Your Excellency Waziri Bwana Dado, my very dear brother, the NBR Secretary, and Bwana Makori, former Governor Nadif, my colleagues, the members of parliament, and Senator Abdul, of course. Assalamu alaikum na wananchi wote, assalamu alaikum. Yangu itakuwa machache kwa sababu ya wakati imechukuliwa na wenzangu ambao wamezungumza yale ningelizungumza. Kwa hivyo yangu itakuwa machache hivyo. Ni muhimu sana lazima niseme. Muhimu sana lazima niseme ya kuwa hii ni fursa ghali sana kwa watu wetu ambao wamekuwa na shida mengi katika maishani mwao miaka 30 tuliyopita, ambao wamekaa bila sheria katika nchi hii. Leo ni fursa. Tumehakikisha ya kuwa tumewa represent, manake tumechukua jukumu ya kuwa tunapeleka jambo lenu kwa serikali, haswa Rais Kenyatta ambaye alifanya usaidizi sana ya kuwa amehakikisha kabla wakati yake hajakwisha kila Mkenya apate haki yake. Ya pili, haijakuwa kazi rahisi kufanya hili kazi. Ilianza wakati wa President Moi, wakati wa Moi, hayati Moi. Imekuwa katika wakati wa Rais Mwai Kibaki. Imekuwa sasa wakati wa Rais Kenyatta amalizie, ahakikishe kuwa hili fursa limepatikana na watu wa Northeastern ambao walikuwa wameumia sana kwa muda mrefu. Kwa hivyo asanteni sana serikali, haswa the director NBR Bwana Kimotho ambaye alisimama juu na chini ahakikishe ya kuwa hizo ID cards zimefika leo. Na ndugu yangu Dado tumemsumbua kamwe mpaka tulikuwa tukimfuatilia nyumbani. Kwa hivyo leo tumepata hiyo fursa na tukakamilisha. Ya mwisho kutoka upande wa Kiswahili, nitasema ya kuwa kila mwananchi ana haki yake, na hakuna mwananchi ambaye hana haki kwa sababu yeye anatakikana akuwe na birth rights, na pia kuna civic rights pia. Leo mkipata hizi vitambulisho, hiyo ni birthright yenu, yaani ni rights yenu ya kuwa mmezaliwa katika nchi hii kila pembe mnapokaa. Civic right itakuwa ni uchaguzi. Unatakikana uende ukachukue voters registration. Ukipata tu ID card yako, nenda kajiregister ili tutoe wengine ambao walitusumbua katika hii kazi. Na nitazungumza juu ya Wajir County, haswa Wajir South. Mwanzo nina salamu kutoka Mheshimiwa Nasri ambaye alifanya na juhudi na mimi na amefanya vizuri sana. Lakini wale wametufuata ndio walikuwa wamesimamia ya kuwa hizi fursa isipatikanwe. Na nimesema katika bunge pia kuna wale wako na crocodile tears na leo wako, na tumekataa na tutafukuza hao kutoka ubunge Wajir. Hatuwezi kunyamazia kwa sababu miaka 4 alifanya fitina zake kila ofisi, na hatuwezi tukakubali leo aseme alijaribu kivyake. Urongo na urongo, na tutafukuza hawa, lakini mengi nitasema huko Wajir County.
Tasimamia hapa Wajir, watu wa Garissa, poleni. Lakini lazima tuseme wale walikuwa na fitina katika kila ofisi, na wao ni wa Wajir County, na tunajua ni nani hasa kutoka Wajir South, na ni watu yake walimchagua na akakataa. Waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay inaan ID cardkii aan keennay dadkii qaxootiga ku jiray oo runtii rafaadsanaa 30 sano, maanta fursadoodii way heleen. Waad helaysaan dadaal aad iyo aad u badan. Habeenada qaar hurdo ma ladi jirin, ma seexan jirin habeenadii qaar. Maama xafiiskayga igu imaade, saddex ciyaal bay dhashay, qorya gurataay ahayd, laba medicine ay samaynayeen, dhakhtarnimo, gabarna nursing bay samaynaysay. Shahaadadii way qaadan weyday. Dr. Daya maqaatiga dadka qaar aanu aniga iyo asaga aad ugu dadaalnay inaan ugu soo saarno. Habeen baanu seexan weynay. Maamada rikoodkeeda buuggaygan halkan yaa lagu jiraa. Saddexdeeda canug maanta waanu soo qaadnay, Wajeer South ay joogtaa, waanu u dadaalnay. Carruurteedii hadduu Alla idmo bisha dambe mushaar bay u bilaabayaan, maxaa yeelay ID card bay heleen. Qoryo guratay ahayd maamada. Tujaar fil qalbi weeye maanta wixii ka dambeeyo. Marka waxaanu leenahay dadka fitnada wado, yaa laytanii qaddamtu lixayaatii, yaa ku hortaalla berito. Laakiin waa idin cafinaynaa maanta, waa idin cafinaynaa, waqtigii waa dhammaaday. Marka that is very important that I have mentioned this, and we want to thank the government. I need not to repeat myself on this. The final point I want to say is that Upya is a new party. Upya, we've sat with Honorable Odinga this morning to discuss our way forward. We will not be riding on the vehicles of others. We will have our own, very own vehicle to ride on politically. We want to say those political people who go for political scapegoating that that will never ever happen that we follow them. Therefore, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkaa ku joojiyo. Waad mahadsantihiin reer Gaarisa iyo reer Wajeer South wixii ii joogo. Waanu idin lisnee, waan idin lisnee, noo hambeeyaan haddana ku raacinaya taa iyada. Waan idin lisnee, noo hambeeya. Waan taaganahay kuura mar labaad, 27na governor u taaganahay Wajeer, laakiin horta kanaan ka soo gudbo, idinkaana kaarka aan idinkeena ku gudbin doontaan. Aad baad u mahadsantihiin, shukran.